Kiachana na taarifa hiyo, jumla ya shule 51 pamoja na vituo viwili vimefungwa kwa muda usiojulikana katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya kufuatia hali duni ya usalama. Hii ni kulingana na tangazo la waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi. Lakini kama anavyotuarifu ripota wetu Lofty Matambo, tangazo hilo huenda likazua mjadala mkali zaidi kutoka kwa viongozi wa kaunti husika, kwani tayari wamekuwa wakimkashifu waziri Kaimenyi kwa kile walichokitaja kama kuitelekeza sekta ya elimu katika maeneo hayo.
Alitoa tangazo hilo wakati alipokutana na kamati ya seneti kuhusu elimu hii leo katika jumba la KICC walikojadili kutekelezwa kwa sera za elimu tofauti tofauti, haswa mwongozo wa karo.
The secondary schools in the region which have been closed are 12. Primary school are 83. So, Mr. Chairman, we are talking about 95 education institutions which have been closed because of insecurity.
Shule hizo lengwa ziko katika kaunti ndogo kwenye kaunti za Wajir, Mandera na Garissa.
Hulugho, Fafi, Ijara and Dandad sub-county.
Mbali na shule hizo 95, chuo kikuu cha Garissa pamoja na chuo anuai cha Northeastern vimefungwa bila kujulikana siku hasa vitakapofunguliwa. Wiki mbili zilizopita, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi aliitaka serikali kuimarisha usalama katika maeneo hayo, huku wabunge na viongozi wengine wakimkashifu Waziri Kaimenyi kwa madai ya kushindwa kutafuta suluhu la kudumu katika masala yanayoitatiza sekta ya elimu.
Without security, there is nothing that we'll achieve. Without education, which is a foundation for everything else that we do, we will not even have the pipeline of professionals that we need to run our county governments.
Kaimenyi chuma yake haiko kwa moto sasa, iko tayari, hata imetolewa tayari, tumeanza signatures. Hiyo ofisi hawezani naye, anaondoka anaenda nyumbani.
Hata hivyo, viongozi hao wamekosolewa na baadhi ya wabunge wanaowapa shinikizo la kutekeleza ahadi walioitoa ya kuwafichua wafadhili wa Al-Shabaab.
In admitting that they would give that information and today denying is almost admitting that they are now harboring, protecting, and virtually abetting the agents of terror and the people who would do the people of this country harm.
Hadi sasa walimu 21 hawajarudi katika shule ya upili ya wasichana ya Wajir, shule ya pekee ya kitaifa katika kaunti ya Wajir. Upungufu wa walimu ambao umeufanya usimamizi wa shule hiyo kufutilia mbali kutahiniwa kwa masomo ya ufundi kama vile somo la sayansia ya nyumbani na lile la tarakilishi.
The minister is liaising with the Minister of Interior and Coordination to ensure that all learning institutions are provided with adequate security.
Who is supposed to be providing security to this county? Is it not the government? The government is the one who is supposed to ensure the security of the teachers. While they are asking us, the people from Northeastern Province are the ones who are killing the teachers.
Na huku swala la utovu wa usalama likiendelea kuzikosesha usingizi idara mbalimbali serikalini, Waziri Kaimenyi hajatoa msimamo wa jinsi wanafunzi watakaoathirika wataendeleza kisomo chao. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.